Karibu katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 10 ya mwezi wa 3 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mtanzania na lapambwa na habari kubwa inayosema watakaoandamana watasimulia, asema JPM. Na habari nyingine katika gazeti inasema Uhuru Raila wakutana kumaliza tofauti zao. Na habari nyingine katika gazeti inasema mmiliki wa mabasi Super Sami atoweka siku 14. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mtanzania. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Yanga yajikamulia Kagera Sugar. Mwanafunzi UDSM aliyepotea aletwa Dar usiku. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ole wao, asema Magufuli. Asema watakaoandamana watasimulia baba zao. Kwa wasiofanya kazi asema vyuma vitaendelea kukaza. Na habari nyingine nasema JPM aifumua ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Makonda ataka kumchunguza mwanafunzi aliyetoweka Dar. Na habari nyingine nasema ndoto za watoto hawa katika giza nene jijini Dar es Salaam. Uhuru Raila Odinga wafikia mwafaka. Na habari nyingine nasema AG apewa siku 12 kuwasilisha majibu kesi ya kikatiba. Gazeti Nipashe. Nipashe linapamba na habari kubwa inayosema tajiri wa mabasi atoweka wiki 2. Gari lake la kutwa limechomwa mbugani, kiberiti, panga lenye damu. Habari kamili endelea nayo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Jumamosi. Alipotea UDSM arejea Dar chini ya ulinzi. Na habari nyingine katika gazeti inasema JPM ataka benki ziokoe benki. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mtoto wa miaka mitano amburuza baba polisi. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Simba yaifunika Yanga kimataifa. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru Jumamosi ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hatutotoa fedha kuzinusuru benki, asema JPM. Hatutatoa fedha kuzinusuru benki. Azitaka benki kupunguza riba ya mikopo. Na habari nyingine nasema polisi yapiga marufuku maandamano. UVCCM yaionya Bavicha. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dr. Shein ateta na mkurugenzi wa UNIDO. Kimataifa, bosi Machinga Complex kitaifa, bosi Machinga Complex kortini. Na habari nyingine nasema Rais Uhuru akutana na Raila Odinga. Hii ndiyo habari ya kimataifa. Katika upande wa michezo, Yanga yaipa pressure Simba. Kwa gazeti Uhuru weekend. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema maandamano ya Mange Kimambi yaleta hofu mpya. Polisi yadai yanataka kuipindua serikali. JPM asema kitakachowapata watasimulia kwa baba zao. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Aliyeuawa Afrika Kusini azikwa huku baba yake akiwa mahututi. Na habari nyingine nasema magonjwa ya figo zaidi yanaathiri wanawake. Katika upande wa michezo gazeti nasema Yanga bado tatu tu. Katika habari nyingine katika gazeti nasema serikali yaanika mauaji ya Aquilina Danieli Luena. Habari nyingine nasema Kenyatta Odinga kiroho safi. Habari kamili katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Tanzania Daima Jumamosi. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine katika chaneli hii zinazohusu magazeti kila siku, michezo na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana na tukutakie Jumamosi njema.